Wake watiini waume zenu, kusudi ikiwapo wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Amen.
Amen. Kumbe kuna watu wanaokoka kwa sababu wamemuona mwanamke mmoja ambaye alikuwa anakunywa pombe, sasa hanywi pombe tena. Amen. Kuna watu wanaokoka, wanamwamini Yesu kwa sababu walikuwa wanamuona ni mshirikina. Mwanaume huyu sasa hafanyi ushirikina tena. Kuna watu wanamwamini Yesu kwa sababu ya watu mmoja, mwanamke mmoja, mwanaume mmoja, kijana mmoja, baba mmoja aliyekuwa ana matusi na masengenyo na uongo, ameacha, wakaamini kwamba Yesu anabadilisha, Yesu anaokoa. Kumbe huyu Yesu ni mzuri kiasi hiki, acha na mimi niende akanibadilisha. Na mtu yeyote aliyeokoka hapaswi kujiangalia yeye kama yeye, lakini ajue kuna maelfu, mamia ambao wanafuatilia maisha yake, wanafuatilia tabia yake, wanafuatilia mavazi yake, wanafuatilia tabia yake, na pasipo kuwahubiria neno wataokoka kwa sababu ya kuona hofu tulizo nazo kwa Mungu wetu. Amen. Mwenendo mzuri tulionao kwa Mungu wetu. Na kwa hiyo mbingu inafurahi mtu mmoja anapookoka. Manake tunapokuwa sisi hatujawa, ikiwa tumerudi nyuma sasa, watalia, mbingu itahuzunika kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ameacha wokovu, amerudi nyuma, anamtukuza tena shetani, anamtukuza Ibilisi, anatii shetani, anafuata matendo ya Ibilisi. Lakini pia nyuma ya huyo mtu kulikuwa na watu huenda 1,000, huenda kulikuwa na mamia ya watu ambao wangeokoka kupitia yeye. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kumshuhudia huyu mmoja, naye akaenda kumshuhudia mwingine, naye akaenda kumshuhudia mwingine. Unaweza kuona hata wewe mwenyewe hapa ulipo, kuna mmoja alishuhudia na yeye akaja kukushuhudia, na wewe unashuhudia, na yeye atashuhudia, na yule naye atashuhudia, na yule naye atashuhudia. Kwa hiyo utaona mnyororo huu ulitokana na mtu huyu mmoja, mtu mmoja. Kwa hiyo mbinguni wanahuzunishwa na mtu anayerudi nyuma. Mbingu inasababisha mateso na huzuni ya mtu mmoja anayerudi nyuma. Ndio maana mtu yeyote ambaye ameokoka na amejaa maarifa tangu mwanzo wa kanisa la kwanza, ilikuwa si rahisi kumrudisha nyuma. Ilikuwa si rahisi kumwibia wokovu wake, kumdhulumu, kumnyang'anya wokovu wake. Alikuwa yuko tayari kumwachilia mtu huyo uhai wake. Alikuwa yuko tayari mtu huyo kumwachilia mali zake. Alikuwa tayari mtu huyo awaachilie maadili zake watu hao, nyumba, fedha, kazi, lakini kamwe asirudi nyuma. Kwa sababu alijua kurudi kwao nyuma kunaidhoofisha kazi ya Mungu. Mbingu inahuzunika, mbingu inalia, mbingu inapata shida. Ukiangalia katika Waebrania sura ya 11 mstari wa Waebrania sura ya 12 mstari wa 34, utaona hapo andiko yakielezea juu hilo. Watu walikuwa tayari wasikubali ukombozi kwa sababu ya wokovu, kulinda wokovu wao. Hawataki kurudi nyuma, hawataki kuacha wokovu, wako tayari kuuawa, wako tayari kuteswa, wako tayari kuumizwa, lakini kamwe wasirudi nyuma.
Wako tayari kuacha chochote kinachokuwa kinawafanya warudi nyuma. Wako tayari kupambana na hali zote, lakini wasirudi nyuma. Waibrania, ukipata hapo tusome.
Walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi.
Wengine waliumizwa vibaya na kufanya nini? Hata kufanya nini? Hata kuuawa. Je, walisalenda wakasema sasa tunarudi nyuma, tunarudi kwenye uzinzi, tunarudi kwenye uasherati, tunarudi kwenye ushirikina, tunarudi kwenye kufanya kazi za shetani. Walifanya hivyo? Walifanya hivyo? Walifanya maamuzi hayo? Na Biblia inasema wasikubali kurudi nyuma, wasikubali kuonewa nyuma, wasikubali kuachwa na adui kwa sababu wamekubali kufanya yale ambayo shetani alikuwa anayataka wayafanye. Hawakubali kurudi nyuma, kurudi kwenye dini zao za kwanza, hawakubali. Amen. Amen. Ndio.
Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, na kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukuwastahili kuwa nao.
Ulimwengu uliwakataa. Watu ambao hawajaokoka waliona ni watu hawafai, waliwanyima haki zao. Walikuwa hawawezi kupata kazi serikalini, walikuwa hawawezi kuhusishwa na mambo yote yale, kwa sababu walikuwa na wokovu ule wa kweli wa kutokujichanganya, sio wa maigizo. Amen. Leo watu wengi tuna wokovu wa maigizo. Leo mchana tunaonekana tuko vizuri, lakini usiku tuko tofauti. Tuko kama popo. Wokovu wa sasa ndivyo ulivyo. Ndege si ndege, mnyama si mnyama. Lakini hawa walipowaambia kutambika walikataa, wakasema sisi tumeokoka. Walipoambia kuabudu sanamu walikataa, sisi hatuwezi kuabudu sanamu. Kufanya hiki, kufanya kile, walikataa vibaya, kama ilivyokuwa kwa Meshaki, Shadraki na Abednego. Amen. Walikataa kuabudu miungu mingine wazi wazi, na wakakumbana na adhabu ya wafalme kama kukatwa vichwa, kukatwa kwa msumeno, kichwa kimoja baada ya kingine. Waliumizwa vibaya na kuuawa, wakafukuzwa, wakawa wanatafuta kuuawa, wakakimbilia milimani, wakaziacha nyumba zao, wakaacha biashara zao, wakaacha pesa zao, wakawa wahitaji, wanakula mizizi porini. Wasikubali ukombozi. Amen. Wasikubali ukombozi.